Kuna dogo anakimbia kuelekea nyumbani, inavyoonyesha katoka kupiga tukio zito. Hivyo basi hapa alipo anafukuzwa, akampita dada yake kisha akazama ndani. Dada yake akatizama, halafu naye akazama ndani ili ajue kinachoendelea. Kabla hawajakaa sawa, vijana wenye hasira kali walikuwa wameshafika tayari, wakambeba dada mtu ili akalipie yeye. Walimpiga sana isee, kisha wakachukua mafuta na tairi ili wampige kiberiti. Ngoja kwanza, kosa ni la mdogo wake, halafu yeye ikajitolea asulubiwe mpaka kifo. Tutaelewa tu huko mbele kwa nini ajitolee namna hii kwa mdogo wake, kwani wana uhusiano gani wa karibu na yule mdogo wake? Halafu yule mdogo wake amefanya jambo gani lilowafanya hawa wananchi wawe na hasira kali ya namna hii? Usiondoke, inabidi tuanze mwanzoni kabisa ili tuwajue zaidi. Sasa wakati wanafunzi wote wametoka wameenda breki, kuna mmoja alibaki darasani. Huyu hapa anaitwa Sochima, ni mtundu mkorofi haijai kutokea, pia ni mwizi kweli kweli. Wakati alipokuwa anaendelea na swala lake la kuiba, hakujua kule dirishani kulikuwa kuna mwanafunzi mwingine alikuwa anamchungulia. Hivyo basi alipata kumuona kabisa. Baada ya dakika 45 kupita, Uche alikuwa anapiga kelele pale darasani kuwa kaibiwa pesa zake. Kila mtu akawa anadai kuwa hajachukua hiyo pesa, ila Ada akasema kuwa Sochima ndo aliyeiba, mi nilimuona kabisa. Watu hoyo, mi sijaiba, mnanisingizia. Ila Ada aliendelea kumkazia kweli kweli kuwa arudishe pesa za watu. Ugomvi ukachacha mzee. Mwalimu alipokuja, kinaendelea nini hapa? Akatema biti nyingi sana kisha akaondoka. Malumbano hayakukoma mzee, yalizidi kuendelea. Asa Ada huwaga ana tatizo la pumu. Akiendelea kutumia nguvu nyingi sana katika kuongea na kubishana pale, huwaga anaishiwa pumzi na analegea kabisa. Haya bana, huyu dada anaitwa Obi, rafiki yake anaitwa Neka. Neka huwaga anamshauri sana Obi amkubalie bwana Daniel waingie kwenye mahusiano, maana mwamba yupogo serious kweli kweli, anataka ndoa kabisa. Ila Obi huwaga hataki kuingia kwenye mahusiano kwa kuwa anadai kuwa atabanwa, hatofanya mambo yake kwa uhuru, ikiwemo jukumu la kumlea mdogo wake. Ndio maana anapambana kivyake na muda wote huwaga anawaza tu maokoto ili ahakikishe mdogo wake anaishi maisha mazuri. Ila akamwahidi Neka kuwa atajaribu kufikiria kuhusiana na hiyo ishu ya mahusiano. Kweli bana, pumzi ikamkata, akaanza kuhema kwa shida. Ilibidi Uche aanze kumpepea. Sochima akawa anaendelea kujitetea tu, huyo inabidi arudishe hela huyo, yani ni kafupi halafu kaizi. Mwalimu akaja tena, aliona hali ya Ada maskini ni ngumu kweli kweli. Alipouliza ni nani mwizi, Ada aliendelea kusema kuwa Sochima ndo alioiba hiyo pesa. Ila Sochima ni mbishi kweli kweli, ilibidi uanze kufanyika msako, ila pesa hazikuwepo pale, kwa hiyo hawakuziona. Hii ikatengeneza bifu zito sana kati ya Sochima pamoja na Ada. Hata muda wa kurudi walitupiana maneno sana, maneno makali mno. Sochima alikuwa anajitetea kuwa hakuna ushahidi wowote unaoonyesha kuwa yeye ni mwizi, kwa hiyo amesingiziwa. Ila Ada aliendelea tu kumuita mwizi. Huu ugomvi wao huu hautakuja kuleta shida baadaye eh? Hey! Naomba unisupport kwa kubonyeza neno subscribe kisha turn on notification bell ili LenjyMedia tuzidi kuwa familia kubwa zaidi. Alipokuja dukani ili apate kununua vitu pale, muuzaji hakuwepo, alikuwa akatoka mara moja. Hivyo basi akaingia ndani ya duka ili apate kuiba juisi pamoja na biskuti za kutosha. Kutoka hivi muuzaji huyu hapa akajitetea pale kuwa yeye anataka tu aondoke, hajaona chochote kile cha kununua. Basi muuzaji naye ibidi amtimue pale atoke zake. Ila alipoingia aligundua kuwa kuna baadhi ya vitu vimemisi, yani mpaka mauzo yake ya siku ya leo. Na mtu tofauti aliyoingia pale dukani ni Sochima. Kwa hiyo janga zima limemwangukia yeye. Kipindi anafurahia matunda yake ya uwizi, mara dada yake akaja akamuuliza katoa wapi pesa ya kununulia vitu vyote hivyo. Baada ya kumbananisha kweli kweli, ikaonekana ameiba. Hasa wakati anataka arudishe vile vitu, mwenye duka aliyoibiwa naye akawa amefika. Akaanza kugonga kwa hasira kweli kweli, akajieleza vyote. Basi kwa kuwa dada yake hapendi makuu, Ilibidi afanye mchakato wa kumlipia gharama zote. Baada ya hapo alikumbwa na mawazo mengi sana. Ilibidi amuulize Sochima kama kuna kitu ambacho hajatimiziwa, maana dada yake anajituma, anampa kila kitu anachokihitaji, kuanzia pocket money, chakula mpaka mavazi. Yeye binafsi anajinyima ili mradi tu mdogo wake apate mahitaji yote ya msingi. Ila cha ajabu anakuwa mwizi, Anamtia aibu mitaani. Kasochima kakaanza kulia, kanaomba misamaha kuwa hakatarudia tena. Kakaanza kumsingizia mpaka shetani kuwa amehusika kumchanganya akili yake, ndio maana anajikuta anaibaiba vitu vya watu ovyo. Basi bana, dada yake kwa kuwa na moyo mwepesi ilibidi tu amsamehe. Haya bana, ni kama ana pepo hivi la kupigana. Akamfata mbaya wake Ada, sukuma chini, alimbamiza kweli kweli, piga sana. Alipotosheka kumbamiza makofi ya kutosha, akasepa. Dani alipotulia na Obi akiendelea kumuomba apate kumuoa, ila binti alizidi kuwa mgumu sana, kuwa bado anapambana mwenyewe. Anaogopa akiingia kwenye mahusiano hatakuwa na nguvu ya kumhudumia mdogo wake. Ila huyu jamaa yeye binafsi yuko tayari kuwatunza wote wawili, yeye pamoja na mdogo wake. Ila Obi akaendelea kusema kuwa atalifikiria hilo swala, maana bado alimkai kabisa katika akili yake. Alipoondoka Dani, ghafla akaja dada yake na Ada. Amekuja anafoka kweli kweli. Anaelezea jinsi Sochima alivyokuwa na tabia ya kupiga wengine. Pia akadai kuwa kama amemshindwa kumlea yule mtoto, ampeleke basi hata kwenye vituo vya kutunzia watoto ili wamsaidie tu kumlea. Maana Sochima ni mwizi, mkorofi, yani pale mtaani amekuwa gumzo kweli kweli. Ni mtoto ambaye ameshindikana kabisa. Da, maskini. Mawazo yakaanza tena kumtafuna Obi, maana anajitahidi kupambana kwa kila hali, ila mdogo wake anamwangusha, anafanya vitu vya ajabu. Jana tu katoka kuomba msamaha na akadai kuwa ni shetani na hatorudia tena, ila cha ajabu leo tena ameleta janga kubwa tena. Anamtaka nini? Aliporudi nyumbani akakakuta kamejifanya kamelala, maana sikanajua kamezua lisoo. Akakaamsha pale, akaanza kukagombeza kwa nini amekuwa wa ajabu. Yaani anaomba msamaha leo kisha anarudia tena makosa yake. Yaani haelewi amlee vipi. Sasa Sochima anajuaga madhaifu ya dada yake. Akitaja tu kuhusiana na ishu ya wazazi wake, hasa mama, lazima Obi atulie tu, hata kama ana hasira kiasi gani. Kuna kitu gani kilijificha kati ya Obi pamoja na mama? Tutajua tu huko mbele. Akaanza kuongea pale, mi najua tu hapa duniani sina ndugu, yaani ndugu yangu ni Mungu tu, kwa kuwa mimi ni yatima. Yaani mama yangu alokuwa tegemezi langu, kwa nini aliniacha? Kwa nini alifariki mapema namna ile? Ona sasa, yaani sina mtu anayenipenda katika dunia hii. Da, Obi akisikiaga hivyo anaumia sana, kwa kuwa mama yao alifariki akiwa mikononi mwake na alimwachiaga wosia mzito sana. Da, ilibidi aanze tu kumbembeleza Sochima atulie tu, yani makosa yake na bado anabembelezwa. Na Sochima akaahidi kuwa hatorudia tena, hatofanya ukorofi kamwe. Leo ni siku mbaya sana. Neka akawa anamwahi Obi ili ampe taarifa mbaya, akamshtua chapchapu wawai dukani, maana kuna watu wamepachoma moto pale dukani. Aisee, kilichofuatia ni mawazo sana, maana atawezaje kuendesha maisha yake bila duka? Atalipaje ada na atanunuaje chakula? Wakati ukawa mgumu sana kwa upande wake. Sochima ndiye akawa mfariji wake wa karibu, akawa anamwambia kuwa Mungu atatenda, atatenda kila kitu kitakaa sawa. Ila kwa upande wake vilio havikukata. Rafiki yake Nneka akawa naye anampa moyo sana, ila akaingizia na swala la Dani kuwa yule anaweza akasofu vipengele vyake vyote, maana si unajua tena shida zinapozidi hulazimika kutafuta sapoti. Ila kwa upande wake akawa anaona kuwa kwenye mahusiano ni kujipiga pini tu, kujiwekea kifungo, kwa hiyo hatoruhusu hilo jambo liweze kutokea. Mapema sana Sochima anaomba pesa ya mtihani, maana wanapaswa walipie kabisa ili kuepuka kutolewa tolewa na kusumbuliwa wakati wakiwa kwenye chumba cha mtihani. Dada yake maskini hana chochote mfukoni, ila akamwahidi kuwa ataenda kupambana Alafu akirudi baadaye ataikuta hiyo pesa. Basi aisee, akaanza kulazimika kuuza ndizi mitaani. Hasa wakati yuko kwenye biashara, ghafla akakutana na Dani, yule mwamba anayehitaji kumuoa. Basi bana, akamwelezea majanga yote aliyompata. Ndio maana pale sokoni hayupo siku hizi. Kwa kuguswa zaidi, Dani akamtumia kiasi kikubwa sana cha pesa ambacho kitatosha kufanya kila kitu mpaka kufungua goli lingine. Alimshukuru sana ise. Kweli bana, mambo yamebadilika. Sasa hivi ofisi imekaa kinyamwezi. Ila best yake Neka akamjuza kuwa ni kweli Mungu ametenda sana, ametenda kwa kiasi kikubwa. Ila bwana Dani amemsapoti mno ili yeye ajiongeze amkabidhi moyo wake. Alivyomsapoti kwa kujitoa kwa kiasi kikubwa sana kwa upande wake. Akasema kuwa atalifikiria hilo swala. Hey, heni licha ya kujitoa kote mwamba, binti bado tu anajifikiria. Hii noma sana ise. Basi bana, wakaanza kucheza kabisa, maana sasa hivi mambo yao yako unyama tu. Ada lazima apige funda kadhaa za inhela ili aendelee na mambo mengine. Mchongo mzima Sochima akawa anashuhudia tu. Ili amkomoe mwenzie, basi akamjia mawazo ya kipumbavu sana. Baada ya muda, hali ya kukosa pumzi ikawa imemkumba, akalegea. Mmoja akalazimika kufata inhela ndani, ila cha ajabu alitafuta sana hakuiona. Halafu Ada hali yake inazidi kuwa mbaya mbaya mno. Wakati wanafunzi wanahangaika kumsaidia mwenzao, Sochima kasimama kando tu anawazumu. Leo anataka amkomeshe kabisa Ada. Mwalimu alipokuja ilibidi wamtoe maeneo ya pale ili wakafanye mchakato aende hospitali. Wote wakawa wanaomba sana Mwenyezi Mungu afanye wepesi amsaidie binti. Ila Sochima akawa amedata, amechanganyikiwa, akiwa anaitoa ile inihela kisha anairudisha tena. Kwa bahati mbaya mwanafunzi mmoja akaiona ile inihela waliokuwa wanaitafuta. Oho! Da, maskini Ada amekufa. Yeye ndiye msababishaji kwa kumfichia ile inihela. Akazama ndani, hofu ni nyingi sana. Akamjuza dada yake kuwa kaua mtu. Hili ni janga kubwa sana wazee. Wadau nao wakawa wameshatua, wanataka wapige mpaka waue. Hivyo basi wakamkamata Obi, wakawa wanamtembezea kipigo kisichokuwa na mfanano. Wakamvalisha na taili maskini ili wampige kiberiti. Rafiki yake akaja ili apate kumtetea, ila ikawa ngumu sana. Ilibidi Sochima aungane naye pale, aungane na dada yake ili tu wafe kwa pamoja, maana roho ya huruma imeshamuingia tena. Mara tunaona Neka anamkimbilia Dani na kuanza kumwelezea yote yaliyotokea. Obi na Sochima wamekamatwa na polisi. Sasa hivi wapo jela, wamenusurika kufa, walitaka wachomwe moto na wanakijiji. Bahati yao tu polisi. Baada ya miezi mingi kupita, leo wametolewa jela. Dani aliipambania sana ile kesi yao mpaka akafanikiwa kuwatoa. Si unajua tena huyu mwamba kibunda akichezi mbali. Obi alimshukuru sana Dani maskini, maana kaonesha upendo usiokuwa wa kawaida na haelewi kuwa amlipe nini. Alipomtizama mdogo wake hakuongea naye, alimwona jau tu, akazama zake ndani. Dogo mpaka alijihisi vibaya aise. Akaanza kumwomba misamaha dada yake kuwa ujinga wake ndo umepelekea wamefikia hatua kama hiyo. Alilia sana aise. Aliporudi shule hakuamini, kila mtu alimtenga, hakuna anayependa kuwa karibu naye. Wanamwogopa wasije wakafa kama Ada. Hakuna kitu kinauma wazee kama kutengwa, yani uonekane haufai kwa wenzio. Aise, alijikuta analia tu muda wote. Aliwakuta wako kwenye furaha, akawauliza mna enjoy nini aise? Wakamkaribisha kwa bashasha zito. Neka akajiongeza akawapisha ili watete mambo yao. Sochima kutengwa sio kuzuri, ilibidi amfate Uche kwa ajili ya kumwomba msamaha. Yeye ndiye mwenye makosa, asingeiba zile pesa siku ile, haya yote asingetokea, hata ishu hii ya kumpoteza Ada. Akawa analia kweli kweli, akitamka maneno yanayoashiria msamaha unaotoka ndani ya moyo. Muda huo mwalimu hakuwa mbali, alisikia toba ya Sochima. Akawajuza kuwa ni kweli amekosea, ameyatambua makosa yake, na tumejifunza kuwa mtu akiomba msamaha Anaashiria kujutia na kubadilika pia, hivyo ana haki ya kusamehewa. Maneno yakawaingia sana hawa wanafunzi, wakaamua wamkumbatie tu mwenzao. Huyu msamaha wake unatoka kweli moyoni, maana waga kanabadilikaga aka. Obi aliwaza sana kwa yote aliyoyapitia na kwa namna Dani alivyokuwa akajitolea kwa upande wake, akaona ana haki zote za kumchagua awe mume wake. Naye Dani alishukuru sana kwa kuwa amepata mke mwema alokuwa anamhitaji. Wakakumbatiana pale, wakaingia kwenye mahusiano rasmi. Moyo wake bado unamuuma sana kwa kitendo cha kusababisha kifo cha Ada. Hakukoma kurudia kuomba misamaha mingi sana kwa Obi dada yake, kwa kuwa alimuingiza kwenye majanga mazito. Obi alimsamehe kwa kuwa wakati mama yao anafariki mikononi mwake, alimpa wosia kuwa amtunze na kumlea Sochima, asije akamfanya awe na huzuni hata siku moja. Kwa hiyo Obi alikabidhiwa kumtunza Sochima na asije akamtelekeza. Hivi ni kweli huyo amebadilika katika roho na kweli, au anaweza akapiga tukio lingine? Hey. Alipokuja mpaka kwa akina Ada, akakutana na mama yake na Ada, akaanza kuomba misamaha mingi sana kuwa ilikuwa ni bahati mbaya, haitojirudia tena. Yaani nimempoteza binti yangu, halafu wewe unakuja kuomba misamaha. Hivi unadhani huo msamaha wako unanisaidia mimi? Huo msamaha unadhani unaweza ukarejesha uhai wa binti yangu? Na kuomba uondoke, ewe binti mfupi kama kikaragosi. Sitokuhitaji tena nikuone katika nyumba yangu. Da, kinyonge sana, kakafukuzwa maskini. Basi bana, baada ya wiki mbili kupita, Daniel akawajuza kuwa inabidi wajiandae ili waende mjini. Halafu Sochima katafutiwa shule huko, kwa hiyo ataenda kusomea huko huko mjini. Alifurahi sana ese, maana hata pale shuleni alikuwa amepachoka mno. Wakafungasha mabegi yao, Nneka akawa anawasindikiza. Inabidi wakaanze ukurasa mpya wa mapenzi yao huko mjini. Sochima alifurahi sana ese, maana zile tabia za ovyo ovyo alikuwa ameshaziacha maskini. Na hapa ndo inakuwa mwisho mwa hii movie inayoitwa Heart of a Sister. Naomba utupie maoni yako hapo chini. Umeionaje hii kazi? Naomba unisupport kwa kubonyeza neno subscribe kisha turn on notification bell ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi ambapo nikiachia video mpya.
Ungana nasi tuwe familia kubwa. Upweke wa nafsi tiba yake utaipata. Zile movie kali, burudani ya uhakika. Bando lako, muda wako hutojutia. Uwepo wako ni thamani kwetu. Kwa maoni yako na kushare kazi zetu. LenjyMedia, kutana na True Boy. LenjyMedia, kwa movie